Afrika, kadhihirisha ulimwengu na Afrika nzima na katama kachukua mataji ya Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nini? Ana experience na mashindano makubwa. Hiyo ni moja. Pili, mchezaji wa design ile hata kama umri umeenda anakuofa kitu ukiwa na timu nzuri. Tatu, ni mchezaji ambaye akipata watu wanaomlisha atafunga. Sasa leo mimi niwe muongo nianze kusema kwamba Peter ni mbovu kwa sababu hakuja Simba, nitaonekana sasa hapo naonekana ni hopeless.
Wana michezo tuje kuzungumza yale ya kimichezo, tuje kupata ulumbi na ukwasi wa kimichezo. Tuko na mchungaji wa Simba, tunakuja kupata mambo mbalimbali kuhusiana na Simba Sport Club. Ikumbuke Simba mchezo wa pili wanatoa sare wa CECAFA Kagame Cup pale Rwanda. Sio kawaida yao, hatujazoea hivyo mnyama. Tuna mengi ya kuzungumza. Maneno ya mitandaoni yamekuwa mengi sana kuhusiana na wana Simba. Ni kama wanakata tamaa na baadhi ya wachezaji wao ambao wamesajiliwa dirisha hili kubwa la usajili. Tutazungumza mengi na mchungaji wa Simba, tupate mengi ambayo yanahusiana na Simba na mambo mbalimbali ambayo yanahusishwa kuhusiana na wachezaji ambao watakuja Simba. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Suleiman Sule, Kamanda Sule. Tuko na mchungaji kama nilivyokuambia, hii ni 24/7 Media, utapata exclusive mbalimbali zile za watu ambao wanaaminika na unaoamini wewe mwenyewe kuhusiana na Simba Sport Club na watu mbalimbali ambao wanahusiana na habari za kimichezo. Mchungaji, kwema?
Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu sana.
Mbona umepoa sasa?
Unajua ndio tumetoka kuamka.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi kichwani huko.
Mambo ni unajua tukishakucha tena mambo ni mengi. Lakini yote juu ya yote tunamshukuru Mungu sana kuiona siku hii ya leo ya Jumatano.
Mchungaji, Simba Sport Club jana wamecheza na ni sare ya pili kwa CECAFA Kagame Cup. Ni kama wana Simba wengi hawaridhishwi na kiwango cha Simba. Mchungaji, wewe ni miongoni mwa hao au uko tofauti na wao?
Simba walichofanya wao, wamefanya kwamba Kagame iwe ni sehemu ya mazoezi. Ni sehemu ya kutafuta muunganiko. Fitness utaipata kwenye mechi kama zile. Mechi kama ile itakupa faida. Sisi tunakimbilia kwenye ushindi. Umeona? Lakini kwa mwalimu inamlipa sana. Anajua wapi parekebishwe, wapi hapana fitness, wapi inabidi pafanyiwe marekebisho. Ndio kitu ambacho mwalimu anajaribu kukifanya. Mwalimu wa Simba yeye haangalii nyie mnavyoangalia nyie. Yeye ana jicho lingine. Yeye haangalii nyie. Washabiki wao wanataka magoli yaingie. Asifike yule bwana, oh, kafunga Dumbia, si kafunge nini? Mpira huko hivyo. Wakati wa season ni kipindi cha kuwapima wachezaji. Umeona bana? Unawapimeje? Mikimbio yao, position. Kama sasa hivi anajua kwamba kumbe Dumbia nikimweka na mtu fulani ndio anaweza akamfanyia assist, anaweza akafunga. Dumbia akifanya hivi ndio unapata sasa yale ndio mazoezi sasa. Nasema mazoezi yetu yamekuwa ya wazi. Tofauti na mazoezi ya watu wengine, ya kwetu yamekuwa ya wazi. Ndio maana watu unakuta wanaanza kuweka doubt kwamba kwa nini mchezaji yule afungi, sijui afanyeje. Yale ni mazoezi. Simba ni yake kubwa, yeye ni ligi kuu na mechi za kimataifa. Mechi ile iko kwenye hesabu. Kwa ndio maana unakuta kocha anatumia nguvu nyingi sana kuingiza mbinu. Sasa mpaka pale ashajua kwamba tatizo liko wapi. Je, isingekuwa ameenda kwenye game kama zile za Kagame, angejueje kwamba huyu jamaa afungi? Utamjua kwamba anafunga anafunga au afungi baada ya kupata mechi kama zile. Kwa hiyo wamepata jambo zuri sana na Simba itakuwa imara zaidi kwa sababu mwalimu ashajua kwamba pa kuanzia ni wapi na wapi panatoka weakness, huyu akicheza na huyu atakuwa vipi, kuliko moja kwa moja ukaja kuingia kwenye mechi kubwa bila kujua kwamba wapi kuna shida.
Kwa namna ambavyo michezo miwili imechezwa ya Simba, kuna mapungufu yoyote umeyaona sehemu fulani labda ili parekebishwe kabla ya kuanza ligi ya NBC?
Mapungufu yapo. Mfano kama sehemu ya ufungaji kuna mapungufu, ndio hayo nikakwambia kwamba sasa ndio unajua mapungufu. Je, tungekuwa tumeanza ligi bila kuwa na mechi kama zile, fitness, kupata fitness kama zile, utajua udhaifu uko wapi. Kwa hiyo udhaifu sasa hivi ushaonekana kwamba upo na mwalimu ataufanyia kazi, na ndio jambo ambalo mwalimu alikuwa analitaka. Yeah.
Lakini pia tumeona baadhi ya wachezaji wakiwa tishio kwenye kikosi kama Kaletso akiendelea kufanya vizuri. Pengine ni aina ya mchezaji ambaye mlikuwa mnamhitaji Simba kuja kuihudumia kuelekea msimu ujao.
Bado huwezi ukatoa jibu kwamba mchezaji yule ni mzuri au sio mzuri. Kuna wachezaji inabidi wape muda. Basi kama ndivyo tungemkataa Okello mapema. Kwamba Okello alikuwa anafunga, mbona amekuja hapa Yanga mechi tano hizi sita, mbona hatuoni chochote? Umeelewa?
Kwa hiyo tuendelee kuwapa watu muda. Tukianza kukurupuka, kuna mwingine anaweza kaanza kwa kasi baadaye akawa sio. Ndio kwamba walimu wana macho wa kuona kwamba mchezaji huyu atanisaidia, huyu hatanisaidia. Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukatoa jibu lolote kusema eti mchezaji ni mzuri au ni mbaya. Kwa hiyo sisi inabidi tuwe na subira. Subira ndio itakusababisha sisi tuweze kupata timu nzuri zaidi.
Mchungaji, kuna swali ambalo nilitaka nikuulize siku za nyuma lakini nilikukosa. Julio uliona klipu zake nyingi sana. Moja ya kitu ambacho alizungumza kwamba yeye wakati anafanya kwenye vilabu vingine alijaribu kuisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine, hususan kwenye swala la sometimes alikuwa anadiliki hadi kuachilia timu yake ili Simba ifanye vizuri. Kwa yule ni kocha na ana professional kocha, unadhani ni sahihi kuzungumza yale japokuwa ametoka kwenye vilabu vile ambavyo vilikuwa anavifundisha na kuja upande wa Simba sasa?
Kuhusu Julio kitu alichofanya ni maoni yake yeye. Simuona? Yeye alikuwa kwenye tawi la Simba. Na yeye pale ni mwanachama wa lile tawi. Simuelewa? Kwa pale alizungumza kama mwana Simba, mwanachama wa Simba. Na ndio maana akawa kwenye ile tawi. Sasa kuna watu wanataka kuchukulia kwamba angekuwa kwenye press ungeweza kudoubt. Kwa nini azungumze maneno kama yale? Lakini alizungumza kama wana Simba na alikuwa anazungumza na wana Simba wenzake. Labda ubaya uliotokea kwa sababu alikuwa anamrekodi. Labda ubaya ndio huo tu. Lakini kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club nani Julio kitu ambacho alikifanya siku ile alifanya kwa mujibu wa klabu yake ya Simba, na yeye alikuwa anayasemea wasifu wa Simba na yeye alichokifanyia Simba akiwa na wanachama wenzake wa Simba. Kilichotokea ni kwamba walimrekodi tu. Ndio hilo tu.
Lakini mchungaji yule ana professional kocha na inawezekana kuna timu labda ilikuwa inatamani imchukue ili wafanye kazi. Kwa maneno aliyozungumza, uaminifu unatokana wapi pale mchungaji?
Ndio udhaifu watu kusikiliza kwamba huyu jamaa anazungumzia wapi. Je, ameitisha presi au alikutana na waandishi wa habari? Na je, hao waandishi wa habari walikuwa wanazungumzia wapi? Alikuwa anazungumzia kwenye klabu ya Simba au alikuwa kwenye public? Public ni hotelini, sio kwenye klabu ya Simba. Ah, huku unakoona huku kaburi moja wapi? Pale alikuwa anazungumza na wanachama wenzake wa tawi lake Mtipesa. Simeelewa? Kwa hiyo alikuwa na haki ya kuzungumza lolote lile alivyoisaidia Simba, mchango wake aliotoa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo leo mtu akija kumdoubt eti kwa sababu ni kocha asizungumze vile, huyo hajui kwamba alikuwa anazungumzia wapi. Pale alikuwa anazungumza na wenzake. Yule angetoka kwenye public, angezungumzia public, yani angezungumzia nje ya tawi lake. Hayuko kwenye tawi. Mlikuwa na haki ya kusema kwamba huyu kama kocha kwani anazungumza hivi. Pale kwa anazungumza na familia yake. Mtu anazungumza na familia yake utampangia azungumze vipi? Sasa watu wameunganisha mambo mawili. Hawajui alikuwa anazungumzia wapi na nia ya yule bwana ilikuwa ni nini. Watu wamekurupuka, yule hata kama ukocha utampeje ukocha ni ufinyu tu akili. Kwani wao walikuwa wanamchukua siku zote hawakujua kwamba yule ni shabiki wa Simba? Ni shabiki wa Simba ambaye amejipambanua kama shabiki wa Simba, au wengine wanajificha. Lakini shabiki wa Simba. Lakini ushabiki wa Simba huwezi kumsababisha yeye akachanganya na kazi, hiyo kitu haipo. Yale mambo alikuwa anazungumzia akiwa mchezaji. Ndio kitu kilichotokea siku ile. Kwa hiyo wanaomlaumu yule bwana ni watu hawajui mazingira kwamba alikuwa anazungumza katika mazingira yapi. Yeah.
Mchungaji, sakata la usajili bado linaendelea na tumeona wameshatoa attention kwa Simba kwamba bado usajili linaendelea. Pengine sehemu gani ambapo unatamani labda wasajili tena waongeze waboreshe zaidi kutokana na performance unaiona ya wachezaji wa Simba Sport Club, lakini kama mapungufu umeona waboreshe tena zaidi licha ya wachezaji ambao wamesajiliwa kuwepo kwenye vilabu?
Unajua watu wanazungumza mambo mengi hawajajua. Sasa hivi huwezi kudoubt wapi pana shida kwa sababu watu hawajapewa muda. Mtu amecheza mechi mbili tayari unashamhukumu. Huo mpira kweli huo? Yaani mechi mbili tayari ishaonekana mtu ni mbovu. Ah, ingekuwa hivyo basi watu walikuwa wanafukuzana sana. Kwa hiyo mimi nasema subira ndio iwepo, watu waendelee kuwa na subira, waendelee kuvumiliana ili tuweze kupata Simba bora. Bado wala wachezaji hawajapata muda. Ndio mtu kasajiliwa, kashuka siku hiyo mechi ya kwanza, juzi mechi ya pili, mtu anakuja anaongea maneno. Huo sio mpira.
Peter Shalulile ambaye alikuwa anatajwa na Simba Sport Club na Al Ahli Tripoli, lakini ametoa Jangwani. Kitu gani ambacho mnashindwa Simba? Na sio mchezaji wa kwanza kutajwa Simba lakini akaenda upande wa pili. Aziz Ki naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa na Simba akaenda upande wa pili. Allan Okello alikadhalika alitajwa na Simba ameenda upande wa pili. Kipi ambacho mnashindwa Simba na wapinzani wanapika?
Sio tunashindwa sita Simba. Na hakuna sehemu ambako Simba inaonekana kwamba alikuwa anamtaka Peter.
Alitajwa.
Watu ni watu, klabu haijasema.
Tetesi pia zilitajwa.
Ni tetesi, lakini klabu hakuna sehemu ambako ilisema inamtaka Peter. Sasa watu wanataka kuunganisha vitu. Hata leo mtu ambaye toa ushahidi kwamba Simba walimhitaji yule bwana, mtu hana. Ni tetesi tu. Hiyo ni moja. Pili, mtu kumpata mchezaji kama Peter ni mchezaji mzuri.
Sababu rekodi zenyewe, unajue rekodi ndo zinamsemesha mtu. Sio wewe ujisemeshe, rekodi. Umeona bana? Rekodi zinasema hivi, Peter yule bwana kadhihirisha Afrika wakati anacheza kwenye klabu bingwa barani Afrika, kadhihirisha ulimwengu na Afrika nzima, na kachukua mataji ya Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nini? Ana experience na mashindano makubwa. Hiyo ni moja. Pili, mchezaji wa design ile hata kama umri umeenda anakuofa kitu ukiwa na timu nzuri. Tatu, ni mchezaji ambaye akipata watu wanaomlisha atafunga. Sasa leo mimi niwe muongo nianze kusema kwamba Peter ni mbovu kwa sababu hakuja Simba, nitaonekana sasa hapo naonekana ni hopeless. Kwenye ukweli lazima useme. Mimi ni tofauti na mashabiki wote. Mimi ni tofauti wangu ndio huo tu. Kwenye ukweli lazima mimi niseme yule mchezaji mzuri Peter. Lakini je, atakriki ndani ya Yanga? Hilo ni jambo lingine ambalo tunasubiria. Inawezekana uzuri wake akaja Yanga na akashindwa kufanya vizuri. Kwa sababu tuliwaona kuna wachezaji walitoka Ligi 1 ya Italy lakini walishindwa kukriki. Anaitwa bwana yule Mrwanda yule Mburundi yule, Mrundi yule. Nani wanamuita nani? Mrundi alikuja Yanga, alitoka Ligi 1 ya Ufaransa. Umeona msimu mwaka juzi. Wanamuita nani sio jina lake. Alikuja kwa mbwembwe anatoka Ligi 1 lakini akashindwa kukriki.
Tusubirie nayo kwa Peter Shalulile itatokea nini?
Ya, ndio mambo hayo nataka tusubiri. Kwa hiyo tusimalize maneno. Tunaweza kukuambia kwamba ni usajili bora. Katika usajili ambao Yanga wamefanya, mimi ni mchezaji ambaye tulimuona katika mashindano na tunamfahamu, si mchezaji ambao unasema kwamba huu utakuwa, lakini je, ataingia katika mfumo? Hiyo ndio swali linakuja, lakini mchezaji mzuri.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Huyu ni mchungaji wa Simba, tumezungumza mengi ambayo unajua kuhusiana na habari za kimichezo. Nikukumbushe tu kama bado haujasubscribe channel yetu, subscribe ili uweze kupata exclusive mbalimbali za kimichezo kuhusiana na watu ambao maarufu na wafahamu, utapata kupitia media yako ya 24seven media. Ulikuwa nami Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule.